Kwa mjibu wa afisa anayesimamia wanyamapori katika kaunti ya Marsabit, James Kimei, ni kuwa shirika la KWS lilipata ripoti kuhusiana na uvamizi uliofanywa na simba huyo na ambaye aliua mbuzi mmoja mnamo siku ya Jumamosi na kuua zaidi ya mifugo 20 kwa muda wa mwezi mmoja katika eneo la Marti, wadi ya Loglogo. Kimei, aliyezungumza na Redio Jangwani kwa njia ya simu, amesema kuwa tayari mikakati ya kuhakikisha kwamba simba huyo ananaswa imewekwa, ikiwemo hata kutumia daktari wa wanyamapori.
Tulipokea hiyo habari jana asubuhi na tukaweza kutuma watu huko asubuhi hiyo, wakaenda waka confirm kuwa kulikuwa na simba eneo hiyo, tukapeleka mtego tukaweka. So kuna vile tumejaribu kuitega ili tuishike tuiondoe kwa hiyo sehemu. Ya pili, daktari ya kwa njiani akija ndio tuweze kuifuata, kama atapatikana ataonekana, ataweza kuwa immobilized na aondolewe. Ya watulie, tunajaribu vile tunaweza na wakati wote tutamweza kumwondoa huyo simba kwa hiyo maeneo.
Aidha, Kimei amewataka wananchi kufuata taratibu zinazohitajika ili kufidiwa kutokana na hasara walioipata.
Kawaida mifugo ikivamiwa, kuna process ile ya compensation. Baada ya watu wetu kwenda kwa ground na kuverify kuwa ilifanyika, wanastahili kuja kwa ofisi wapewe form ya compensation waweze kwenda kujaza, alafu turudishiwe wakati tutakuwa na kamati ya CWCC ambayo ni County Conservation and Compensation Committee. Watakaa chini, wataipitisha hizo malipo iweze kupeanwa kwa idara husika, ndio iweze kuwa processed, ndio wananchi walipwe mifugo yao.
Hata hivyo, Kimei amewarai wananchi kutoachilia mifugo wao haswa nyakati za usiku au kuwaacha peke yao fora, kwani wanyamapori hutumia fursa kama hizo kuwashambulia.
Kuna zile korido za wanyama ambazo zinapita zikiunganisha kutoka hapa mpaka Samburu, so hizo cases ndio zinatokea wakati huo, ambayo tukisema hata ua peke yake haiwezi kusaidia. Ni ile tu kufunza kuhusu namna ya kuepukana na hizi cases za human wildlife conflict, especially kama ni mifugo kujengea boma ambayo inaitwa predator proof, ambazo simba au mnyama yote hawezi ingia kuvamia mifugo. Ya pili ni ile kuhakikisha wananchi wasifungulie mifugo yao na kuziachilia hivyo tu, at least kuwe na mtu anazichunga, sababu mnyama wa msitu atakuja kuvamia zile mifugo ziko unattended, but kama kuna mtu responsible ni ngumu sana kuvamia. Na pia kuachilia mifugo masaa ya giza imeingia na mifugo bado ziko malishoni, tumejaribu kuwaambia wajaribu sana kuepukana wa mifugo ziingie kwa boma kama bado kuna mwangaza.
Nikiripotia Shajara ya Redio Jangwani, jina langu ni Isaac Waihenya.